Lakini kwa namna ya kipekee kutukutanisha hapa kwenye shughuli hii muhimu ambayo sababu yake ni wenzetu wa CRDB. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tutoe shukurani zetu za dhati waalikwa kwa ndugu zetu wa CRDB kwa kuona kuna umuhimu wa kufanya jambo hili wa kutukutanisha sote kwenye hafla hii muhimu. Kwa kweli tunasema Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu awazidishie pale mlipotoa ili muweze kufanya kazi vizuri zaidi. Ndugu waalikwa wenzangu na ndugu viongozi wenzangu wameeleza mengi sana. Mimi nimesimama hapa kutoa shukurani tu kwa niaba ya waalikwa. Lakini shukurani zangu kwanza ni washukuru sana sana viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa namna wanavyojitahidi kuziendeleza nchi zetu hizi, lakini kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani lakini na mafanikio makubwa sana. Naomba sote tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, awape afya njema, lakini awape nguvu ya kuweza kuwa na maono makubwa zaidi kwa maslahi ya Watanzania. Lakini shukurani zangu za kipekee niwashukuru sana ndugu zangu wa CRDB chini ya mkurugenzi mtendaji ndugu yangu Abdul Majid Musa Msekela pamoja na mwenyekiti wa bodi na timu yote, management yote. Nawashukuru wenzetu wa CRDB kwa sababu kazi ambayo wanaifanya ndani ya nchi hii ya Tanzania ni kubwa. Lakini leo nitazungumza zaidi kwa upande wa Zanzibar. Haya maendeleo ambayo mnayaona ndugu zangu wa Zanzibar, mabarabara mnayoona yanajengwa, mashule mnayoona yanajengwa na miradi mikubwa sana. Moja kati ya wawezeshaji wetu basi CRDB wana mkono wao mkubwa sana. Hongereni sana, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais aliwaita CRDB pamoja na mabenki mengine, lakini kati ya mabenki waliokuwa mstari wa mbele sana na kutekeleza yale tuliyoyataka kwa 100%, basi CRDB ni moja kati ya mabenki hayo makubwa. Kwa hiyo ninayo furaha, na mimi nilipoalikwa ratiba zilikuwa zimebana kweli, lakini nikaona binadamu roho inanisuta. Kazi ambayo wameifanya kwa Rais wa Zanzibar kumuunga mkono, lakini kuwaunga mkono wa Zanzibari, kuwaunga mkono wa Tanzania, basi nimelazimika kuvunja shughuli nyingine nije na mimi nisimame hapa niungane tupate iftari ya pamoja. Na wametuhakikishia kwamba wataendelea kutuunga mkono, na hivi karibuni tulikuwa nao tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo sasa kitakachotokea hicho sitakisema leo hapa, tusubirini baadaye tutakizungumza, lakini ni maendeleo na kwenda mbele. Kwa hiyo nawashukuru sana, na sisi kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, tunaomba tupelekeni salamu zetu hizi kwa mkurugenzi mtendaji, lakini na mwenyekiti wa bodi na management yote ya CRDB. Mkikaa huko kwenye mazungumzo yenu, jueni kwamba Dr. Mwinyi na timu yake na serikali yake wanathamini sana mchango wa CRDB. Kwa hiyo hiyo ilikuwa salamu yangu sana kwa upande wa kibenki. Lakini pia niwashukuru kwa kuendelea kuwasupport makundi mbalimbali ndani ya nchi yetu. Kwa kweli mmekuwa mstari wa mbele kuonesha uzalendo wa kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali katika makundi mbalimbali, wakiwemo watoto mayatima, wajane, wanawake, lakini na makundi ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa kweli sisi tunakushukuruni sana sana sana.
Mimi leo kwa kawaida nimekuwa nikija kufutari sipendi kusimama nikasema chochote. Lakini juzi nilisimama kwa NMB na leo nimesimama tena kwa CRDB. Wanaweza kuuliza Marema kama amebadilisha ile style yake? Hapana. Mimi ni mwalikwa, kwa hiyo lazima wale ambao tumealikwa pamoja nije nitoe shukurani kwa niaba yao.
Tumeweza kutoa uwezeshaji wa zaidi ya bilioni 135, hapa nikiwa namaanisha mikopo ambayo inafuata misingi ya sharia. Aidha, hivi karibuni kwa kushirikiana na wenzetu wa ZIC Takaful tumezindua huduma za bima zinazofuata misingi ya sharia, yani Takaful, jambo ambalo litasaidia kukinga mali na biashara za Watanzania na Wazanzibari wenzetu ambao hawakuwa wanatumia huduma za bima kwa sababu tu zilikuwa zinaenda kinyume na imani zao. Hivyo basi, tunawakaribisha sana muweze kufurahia huduma hizi zinazoendana na misingi ya imani yenu ya dini ya Kiislamu kupitia matawi yetu yaliyoko zaidi ya 260 yaliyosambaa nchi nzima. Ndugu zangu Waislamu na wageni waalikwa, ninapokuwa naenda kufika mwisho wa hili, ningependa kuchukua nafasi hii pia kuweza kutoa salamu za upendo kutoka kwa mkurugenzi wetu mtendaji Bwana Abdulmajid Musa Nsekela, ambaye kwa namna ya pekee hakuweza kufanikiwa kuwa nasi hapa, lakini anawapendeni sana na alitamani. Imetokea tu kwa bahati isiyokuwa sahihi hakuweza kufika, lakini pia mwenyekiti wetu wa bodi Alhaji Ali Laai ameniomba nifikishe salamu hapa, na alitamani pia sana kuwa nanyi, na wote mnafahamu kwamba Zanzibar ni sehemu ambayo tuna upendo nayo mkubwa na tutaendelea kujumuika nanyi siku za usoni. Mwisho, niombe kutumia kipindi hiki, niwaombe kuweza kutumia kipindi hiki kufuatilia mawaidha ya mashehe, walimu na wanazuoni wetu juu ya namna bora ya kuitekeleza ibada ya saumu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kunufaika na fadhila zake. Zaidi, tuongeze juhudi katika kusaidia kuhurumiana na kuvumiliana katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile niwaombe tuendelee kuiombea nchi yetu na viongozi wetu katika kipindi hiki cha mwezi Ramadhani.